Efeso sura ya kwanza mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi, kitabu cha Efeso mstari wa 17 anasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake, jinsi lilivyo na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu, jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba Paulo huyo anasema tujue tumaini letu au tujue jinsi tulivyoitwa na Kristo, tumeitwa nini. Kwa hiyo inatupasa tuombe roho ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ukiwa nayo inaweza kukupandisha kiwango. Hekima ukiwa nayo inaweza kukupa amani na utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ukiwa nayo ni tunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima huleta utukufu, baraka, kibali na msaada mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ukiwa na hii roho ya hekima, amani inakuwa ndani mwako, utulivu unakuwa ndani mwako. Unaweza kupandishwa kiwango kupitia roho ya nini? Ya hekima. Unaweza kusema maneno kwa watu ukasikiwa na wakakuelewa, kwa sababu hekima imekaa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana tumeambiwa hekima huleta utukufu, baraka, kibali na msaada. Hekima huleta amani, utulivu. Hekima ni tunda. Ukiwa na hekima hata kazini kwako waweza kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na hekima hata kwenye ndoa yako kutakuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na hekima hata kwenye huduma, huduma yako haitaleta changamoto, kwa sababu unalo tunda la hekima ambalo utakuwa yani umetulia, unaanza kuchakatua moja baada ya jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe roho ya hekima hii inatupasa sana tuwe nao Wakristo au wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa Paulo ametusihi au amesema au ameomba kwa Mungu wake, anamwambia Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya nini? Ya hekima. Tuna kongamano kubwa, tuna watu watakaotoka sehemu mbalimbali, mikoani. Kwa hiyo tupasa tuwe na roho ya hekima, kwa sababu kutakuwa kuna kila aina ya watu, kila aina ya watu, kila aina ya kabila, tutakuwa mahali hapa. Ukikosa roho ya hekima, unaweza ukajikuta umetamka neno likakwaza watu wengi, wakatoka wanakusonta mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tupasa tutumie hekima sana sana, kama baba yetu tunaona alikuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu hakurupuki, hata kama ukimpelekea jambo gani, baba yetu kuliangalia kwanza, kulichakata kwanza, akafikiri, na hawezi kukurupuka. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ndani mwake kuna roho wa nani? Wa hekima. Kwa kumbe jioni leo inatupasa roho ya hekima ili tuipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Mhubiri sura ya 8 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 8 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mhubiri sura ya 8 mstari wa kwanza anasema, ni nani aliye kama mwenye hekima? Naye ni nani ajuaye kufasiri neno? Hekima ya mtu hung'ariza uso wake, na ugumu wa uso wake hubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya hekima kumbe inaweza ikakupaka mafuta ukang'ara.
Ndio maana tumeona kule imesema kwamba inaachilia baraka, inaachilia kibali, inaachilia msaada. Kumbe kweli waweza kung'arishwa kupitia nini? Roho ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe jioni ya leo tunaombwa au inatutaka tuombe roho ya hekima sana, na tuombee kongamano letu ili wajae watu wengi watoke mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, waujue ufalme wa Mungu. Tuje tuwahudumie kwa roho ya hekima, tuwalishe, tuwanyweshe. Hata kama sisi naonaga hata kwenye familia akija mgeni kama chakula hakitoshi, kiko kichache, tunajibana sisi wenyeji ili mgeni apate kula, toka anatoa sifa kwamba nimekula, nimeshiba, nimekunywa. Kwa hiyo hata sisi wana wa Mungu inatupasa tuwe na roho ya hekima sana, tuwajali wageni, tukumbatie wageni. Unapoona kuna mgeni kakosa chakula, hebu mpatie. Wewe unatoka hapa unaenda nyumbani kula chakula, mpe chakula mgeni. Ndiyo roho ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutumie hekima sana sana. Tumuombe Mungu jioni ya leo aachilie hii roho ya hekima ili tutembee nayo katika kongamano. Tuna kongamano kubwa la matarajio. Maanake ukishavuruga tu mwanzo wako wa kongamano mpaka kuisha kongamano litaisha vibaya. Kwa hiyo tunatamani tuanze vizuri na kongamano mpaka kuisha kongamano ili matarajio yetu tuyapate, kwa sababu tuna mwezi mzuri wa matarajio, kila mmoja anatarajia kupokea. Kwa maana yake tayari ukishakwazwa, ukishaumizwa au ukimuumiza mwingine akaenda na kusema vibaya, matokeo yake huwezi kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na roho ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima huleta mambo mazuri sana sana. Hebu tukaisome hii Mwanzo 41 tukahitimishia hapo. Mwanzo 41 tuone. Mwanzo 41 mstari wa 39 mpaka 40. Mwanzo 41 39 40. Neno la Mungu linasema hivi: Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu. Utakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona hapa Yusufu alipandishwa, ndio maana tumeona kwamba hekima inaweza ikakufanya kupandishwa nini? Kiwango. Tunaona Yusufu alipandishwa kiwango kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu na mwenye hekima. Alipitia mambo mengi, alipata dhoruba nyingi. Tunaosoma kitabu cha Mwanzo hakika tunakielewa. Alipitia changamoto nyingi, lakini hakuwa na makelele, alitulia, akamsikiliza Mungu wake aliyemfikisha mpaka kwa Farao. Alijua kabisa kwamba yupo Mungu wangu, yote anayopitia atanishindia, ataniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani mwake kulikuwa na roho ya hekima, ndio maana hata Farao alimtafuta akamwambia, nitapata wapi mtu? Lakini alishangaa, alimpata Yusufu akasema, mpaka akaanza kusema, tupate wapi mtu kama wewe uliye na roho ya hekima? Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima hujenga, hekima haibomoi, hekima inaleta amani, hekima inaleta utulivu. Bwana wa Mungu, jioni ya leo tutake roho ya hekima ili tuenende, ili tutembee na roho ya nini? Ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu kushinda mpaka uwe na roho ya hekima. Yusufu isipokuwa roho ya hekima Asingemuona Mungu wala asingempigania Mungu ile vita yake aliyokuwa nayo. Alikuwa na vita kubwa, alikuwa amekataliwa, lakini Mungu alivyokuwa ndani mwake hakika alionekana mpaka akashinda na akawa mkuu. Unaweza kupandishwa, unaweza kuinuliwa kwa roho ya hekima, unaweza kupandishwa kwenye roho ya nini? Ya hekima. Unaweza kuponya ndoa yako kupitia roho ya nini? Ya hekima. Unaweza kulinda huduma yako kwa ajili ya roho ya nini? Ya hekima. Tumuombe sana Mungu jioni ya leo atupe roho ya nini? Ya hekima. Tunatamani ufalme wa Mungu auijie kila aina ya mwanadamu. Tunatamani tukafungue malango ili waje watu watoke sehemu mbalimbali waje wahudumiwe kupitia kongamano. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Baba kwa nguvu, asante kwa kibali, asante kwa uaminifu wako. Umetupa kibali kusimama mbele zako jioni ya leo. Hakika Baba, ninakusihi Baba, ninakuomba jioni ya leo, mfalme wa falme, ninaileta ibada hii mbele zako, ninaileta ibada ya kongamano inayokuja mbele zetu. Baba, tunaomba nguvu yako mfalme wa falme, tunaomba kibali chako, tunaomba ukasimame na watu wote katika kongamano. Tunaomba Baba ukasimame mfalme wa falme, ukatuhudumie katika kongamano. Tunasimama kinyume na adui anayesimama kinyume na ibada ya kongamano, adui aliyejipanga kivita juu ya huduma hii. Baba, tunasimama kinyume, tunamwangusha, tunamharibu, Nafasi. Silaha yoyote haitafanikiwa kwenye kongamano, maneno yoyote hayatafanikiwa. Kwa jina lako Yesu, tunazimisha hila zote za adui, tunazima hila zote za adui zitakaosimama kinyume na kongamano. Baba, simama mwenyewe. Tunatamani tukakusifu, tukakuabudu, tukakuinue kwa jina lako Yesu.